Baba yake na mama yake, basi jua amejiweka kwenye tayari amejiweka kwenye laana ya kutokuishi siku nyingi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumefundishwa kama familia ya Kikristo: kupendana, upendo na utii. Hii ni jambo la muhimu sana. Lakini pia baba wameambiwa wasiwachokoze watoto wao, wajue kwamba wao ni watu wanahitaji pia kuheshimiwa, wanahitaji kufundishwa kwa upendo, wanahitaji kufundishwa kwa upole, kwa unyenyekevu, ili kwa hata kama unamwadhibu basi umwadhibu katika upendo, usimwadhibu katika chuki. Adhabu inafanya kazi yake njema kama inatolewa katika upendo. Haleluya. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo sehemu ya maandiko amezungumza kuhusu familia, mahusiano ya mke na mume na mahusiano ya watoto na wazazi wao. Tumwombe Mungu atusaidie katika kizazi hiki. Basi eneo la familia ni kati ya maeneo ambayo yana changamoto kubwa katika maisha yetu ya Kikristo. Kuna vurugu nyingi shetani azipeleka kwenye familia, apeleka kwenye kuvunja ndoa au kuhakikisha kwamba hakuna ndoa zinafungwa, kuhakikisha kwamba hakuna maisha ya familia. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaona kwa jamii nyingi, jamii zetu sasa hali ya kutokuona kuolewa inaongezeka, na hali zile ndoa zinazofungwa zinavunjika, na matamko na kauli za watu juu ya ndoa na familia zinakuwa si nzuri, na watu wanasema. Kwa hiyo hata watoto wanaokua sasa wengi wanakuwa katika mawazo ambayo ni hasi juu ya familia na ndoa, juu ya mke na mume. Kwa hiyo matokeo yake anakuwa yuko hasi. Kwa hiyo hata baadaye anapofika wakati akiingia huko hayuko tayari kupambana na shetani ili aweze kusimamia ndoa yake. Tokea shida kidogo tu ameshaondoka, kwa sababu yeye mwenyewe mtizamo wake juu ya maisha ya familia au maisha ya ndoa haukuwa mzuri. Kwa hiyo si kitu rahisi, kwa sababu mke na mume ni watu wawili tofauti na wamelelewa katika mazingira tofauti, wanatokea wana background tofauti. Sawa, wamependana na wamechaguana kwamba kuishi kama mke na mume. Kwa hiyo kuna matengenezo makubwa miongoni mwao au na kati yao yanahitajika kila mmoja kuyafanya ili kuweza kuhakikisha kwamba hii kupendana na kutii kunafanya kazi. Lakini hiyo kanuni ikiwepo na kila mmoja akijitahidi kuizingatia, ni rahisi sana kurekebishana na ni rahisi sana kuletana katika ule umoja wa kweli, kama alivyosema kwamba utaacha familia, utaacha baba yako na utaambatana na mkewe. Kwa hiyo hilo jambo linakuwa rahisi kama kuna kupenda na kutii, lakini pia kuvumiliana katika upendo na katika utii, lazima kuvumilia. Yesu ni mfano halisi wa upendo na utii. Haya yote mawili yako kwake, na katika kuyatekeleza haya alihitaji kuvumilia. Yesu alihitaji kuvumilia ili kuonyesha upendo wake, alihitaji kuvumilia ili kuonyesha utii. Kwa hiyo wake tunahitaji kuvumilia na waume tunahitaji kuvumilia ili kuweza kuonyesha upendo na utii. Kama hauko tayari kuvumilia, basi hauko tayari kupenda na hauko tayari kutii. Mwambie jirani yako, hauko tayari kuvumilia, hauko tayari kupenda wala kutii. Ni katika kupenda na kutii, ni katika kuvumiliana, kupenda na kutii kunapata nafasi ya kufanya kazi. Haleluya. Ni katika kuvumiliana ambapo upendo na utii vinapata nafasi ya kufanya kazi. Kwa hiyo ili kupenda na kutii kufanya kazi, basi kuvumilia pia kunahitajika sana. Kama Kristo alivyovumilia yote yaliyokuwa magumu na ya taabu, akavumilia yote ili aweze kutekeleza upendo na utii alionao. Haleluya. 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 Anayewajibika kupenda anahitajika kupenda kwa uvumilivu. Anayewajibika kutii anahitaji kutii kwa uvumilivu. Kwa maana ya kwamba si manyakati zote utapenda na ule upendo ukikuletea furaha na changamko. Wakati mwingine katika kupenda kuna maumivu, katika maumivu yanaingia. Sasa yanapokuja yale maumivu, lazima uwe tayari kuyavumilia kwa kipindi hicho. Anasema hiyo siri ni kubwa. Siri ya familia ni kubwa. Mwambie jirani yako, siri ya familia ni kubwa. Siri ya mke na mume ni kubwa. Mwambie jirani yako, siri ya mke na mume ni kubwa.
Siri ya familia ni kubwa. Na sasa mambo yanakuwa mabaya kama familia haina siri. Hawana siri. Pango yenu yote mnaiweka hadharani kwa marafiki zenu, kwa majirani zenu, kwa jamaa zenu, kwa ndugu zenu. Hii familia, mstari wa 32, siri hii ni kubwa. Kwa hiyo familia inayofanikiwa lazima iwe katika hali ya siri. Maisha yenu ni yenu, ni siri hiyo yenu. Mnakulaje, mnalalaje, mnafanya nini? Mfumo wenu wa maisha ni siri yenu. Yale ambayo watu wanaona, acha wayaone. Kwa ile sura ya 6 tumeona sura ya 5 mstari wa 22 hadi sura ya 6 mstari wa 4 tumeona juu ya maisha familia ya Kikristo, familia ya Kristo au nyumba ya Kikristo jinsi inavyotakiwa kuwa. Na ule mstari wa 5 mpaka wa 9 anaongelea habari ya mahusiano ya kikazi. Mawili yako mahusiano ya kikazi. Kwa mahusiano ya bwana na mtumwa. Haya ni mahusiano ya kikazi. Anasema enyi watumwa, watiini walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kwa kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Anasema watumwa wawatii bwana zao kana kwamba wanamtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo. Sasa usije ukafanya hayo mambo kwa unafiki. Anasema unakuwa huko unamtii bwana wako, lakini humu ndani unamtolea maneno ya hatari sana kimwili, lakini kwenye moyo huku kwa kweli una jambo baya sana huyo bosi wako au huyo mwajiri wako. Anasema usifanye hivyo kama Mkristo. Kama Mkristo ufanye katika kweli na katika roho, kwa sababu haufanyi kwa huyo mkuu wako wa kazi, bali unamfanyia Kristo. Unafanya kwa Kristo. Sasa jamani, unafanya kwa Kristo. Kwa hiyo kama unafanya kwa Kristo, basi hakikisha kwamba unafanya katika roho na katika kweli, si kwa kujipendekeza au si kwa unafiki au si bali kwa moyo. Mwambie jirani yako kwa moyo. Kwa hiyo anasema kwamba tuyafanye hayo kwa moyo kwenye maeneo yetu ya kazi, uko ofisini kwako, uko kwenye eneo lako la biashara, au hata nyumbani una mtu anakusaidia kazi, au kuna mtu wewe unayesaidia, unafanya kazi ya nyumbani, unafanya kazi kwenye ofisi fulani, umeajiriwa na mtu fulani, basi uwe mtii kwake na umtii kwa upendo kabisa kama Kristo. Wala si kwa, anasema kwamba wala si kwa utumwa wa macho tu, yani huku nje nje tu unajipendekeza, lakini ndani una hila, ndani una jambo baya, kwenye moyo wako una hasira na huyo mtu, lakini kwa nani unacheka kwa macho hivi, unacheka, unatabasamu, una unafiki. Mwambie jirani yako usiwe mnafiki. Mwambie jirani yako usiwe mnafiki kwa bosi wako, usiwe mnafiki kwa kiongozi wako. Unavyoonekana mwilini, unavyoonekana nje na ndani iwe hivyo. Haleluya. Anasema kwamba kwa nia njema, anasema kwa nia njema kama mkitumikia Bwana wala si mwanadamu. Kama unafanya kazi, ifanye ile kazi ndani yako unaona ni kazi ya Mungu na unamfanyia Mungu ile kazi. Kama hilo haliwezi kutengenezeka ndani ya moyo wako, afadhali utoke kwenye hiyo kazi. Haleluya. Kama unaona kazi unayoifanya kwa hiyo bosi wako haiwezekani kuifanya kama unamfanyia Mungu, basi afadhali uache hiyo kazi ukatafute kazi nyingine. Haijalishi hapa Biblia haijasema bosi kama ni mzuri au ni yukoje. Hapo naongelea watu alimradi uko chini yake na unafanya kazi kwake. Sasa kwa nia njema kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo lilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Nanyi anasema kwamba nanyi akina Bwana watendeeni wayo hayo nayo mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni. Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Kwa hiyo pia anasema na kwa hao mabwana, yani hao mabosi, hao viongozi, hao waajiri, anasema pia na ninyi msiwaogofye, msiwatishe hawa, watendeeni hivyo hivyo unavyomtendea huyo mtumwa wako, mtendee kama unamtendea Kristo.
Utende kwa moyo, sio tu kwa sababu umempa kazi na unamlipa mshahara basi unamnyanyasa. Unatumia nafasi hiyo kunyanyasa, tumia nafasi hiyo kumabuse, tumia nafasi hiyo kumdhihaki, unatumia nafasi hiyo kumuonyesha kwamba si kitu, lakini kumbe una wajibu wa kumuonyesha kwamba ni wa thamani, kwa sababu unamtendea kama unamtendea Kristo. Kama ambavyo mtumwa anavyomtii bosi wake, anatakiwa mtii kama vile anamtii Kristo, basi na wewe ambaye ni bosi umtende kama Kristo anavyowatendea watu wake. Kwa hiyo umpende yeye akutii. Kwa hiyo na wewe unao haki ya, unao wajibu wa kumpenda na kumtendea yaliyo mema. Haleluya. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana kwa mahusiano kazini. Hii ni kanuni ya muhimu ambayo tunatakiwa kama Wakristo tuichukue. Uko kwenye nafasi ya utumwa, fanya kazi kama kwa Bwana. Uko kwenye nafasi ya ukuu, kwenye nafasi ya mwajiri, kwenye nafasi ya bosi, bosi Mkristo, hakikisha kwamba Kristo anaonekana ndani yako. Bosi Mkristo, hakikisha Kristo anaonekana ndani yako. Hakikisha watu wanamuona Kristo akitenda kazi. Haleluya. Na wewe mtumwa Mkristo, hakikisha kwamba unaonekana kwamba kweli wewe ni Mkristo, wewe ni wa Kristo na unafuata Kristo. Kwa kila mmoja anayo nafasi ya kumwonyesha Kristo, aliye bosi au aliye bwana na aliye mtumwa, aliye mfanyakazi. Mfanyakazi muonyeshe Kristo kwa utii, na bosi muonyeshe Kristo kwa kupenda. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya muhimu sana. Na sehemu ya nyingine ambayo nataka tuione ambayo ni ya 12 ni vita vya kiroho, sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 20. Vita vya kiroho. Mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali imejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi ipasavyo kunena. Haleluya. Kwa hiyo ni sehemu anaonyesha kumbe maisha yetu ya kiroho ni maisha ya vita. Lakini anatuambia kwamba tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu. Kumbe Mungu ana silaha. Kwa Mkristo lazima uwe na hizo silaha za Mungu. Amezitaja hapo, ameziorodhesha. Lakini sio hizo tu, silaha ni nyingi. Haleluya. Silaha ni nyingi, lakini hapo ameorodhesha tu baadhi ya hizo silaha. Na anasema kwamba takiwa imara ili uweze kusimama kwa anasema kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama. Na hili ni jambo la muhimu sana kwa Mkristo yoyote kujua kwamba adui yako si mwili unaouona. Hata kama kuna ndugu anakufanyia vurugu, anakufanyia mateso, anakufanyia hiki na kile, lakini kwa kweli huyo ni agent tu, huyo ni wakala tu wa adui yako. Haleluya. Huyo ni wakala wa adui. Kwa ni vizuri sana kama unataka kumaliza shida ushughulike na adui mwenyewe. Shampiga wakala atabaki hana chochote. Wakala kwa mfano, wakala kama ni wakala wa kiwanda fulani, anauza bidhaa fulani. Ukitaka kumaliza zile bidhaa pale, basi hakikisha kwamba unakata connection yake na kiwanda. Haleluya. Au unaharibu kiwanda. Ukiharibu kiwanda, basi wakala yule hana kazi. Lakini ukiharibu wakala tu wakati kiwanda bado kipo, basi utashangaa tu baada ya siku mbili tatu tena nini kimetokea pale. Unashangaa tena kuna wakala ameinuka, anaweza kaleta wakala mwingine. Ulimaliza yule wakala, kwa hiyo utaishia tu kumaliza mawakala.
Kwa hiyo shughulika na adui. Mwambie jirani yako shughulika na adui. Isipokuwa kama wakala anampenda sana adui, akaingilia wakati unashughulika na adui, akapata ya adui, basi hiyo wewe huna jambo na huyo. Kwa hiyo wakati mwingine kuna mawakala wengine kwa kweli wameunganika sana na supplier wao. Wameunganika sana na supplier wao. Agents na supplier wako so much connected. Kwa hiyo unaposhughulika na supplier unajikuta umeshughulika na wakala. Kwa kama connection iko kwa kiwango hicho na Roho Mtakatifu anafanya kazi yake mwenyewe, basi naifanye. Lakini kwenye akili yako kama mwanadamu siku zote ubaki na jambo hili kwamba adui yako si damu na nyama unayoiona, bali ni viumbe ambavyo havionekani kwa macho haya. Tunaelewana? Viumbe ambavyo havishikiki kwa mikono hii ya damu na nyama, ni viumbe ambavyo havishikiki kwa namna ya kibinadamu ya kawaida. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ni juu ya ufalme na wenye mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hawa ndio maadui, hawa tunapiga. Kwa unapoingia katika kufanya vita, katika kujipanga kiroho na kufanya vita, basi target ili jeshi la pepo wabaya, jeshi la pepo wabaya, hao wakuu wa uovu, wakuu wa giza, hawa ndio wa kupiga, hawa ndio wa kuangusha. Hasa kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Kwa hiyo hii kweli ni kuwa mkweli tu. Mwambie jirani yako kweli. Mwambie jirani yako kweli. Ya kweli ni ya muhimu sana. Tembee katika kweli ya Mungu, kweli ya Mungu iwe ndio mwanga wako na ubaki hivyo. Kwa hiyo anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Haki, kuwa mtenda haki, uwe mtenda haki, usidhulumu na usisimame upande wa dhuluma yoyote. Tenda haki, wape watu ya wapasayo, na wewe tenda ya kupasayo. Unapotenda ya kupasayo, kwa kweli unakuwa umetenda haki. Tenda ya kupasayo mbele za Mungu. Kama Mungu anavyokutaka, basi na utende hivyo hivyo, useme hivyo hivyo. Kwa sababu hiyo ni silaha kubwa. Lakini unapoenda tayari, unapoanza kwenda kinyume, unapokuwa si mtu wa haki, uko tu wa kudhulumu, wa kutenda tofauti, kuchukua visivyo vyako, kufanya sio yako, kusema yasiyo yako, kwenda kusiko kwako, kumiliki yasiyo ya kwako. Kwa unapokuwa ni mtu wa aina hiyo, tayari umejiweka kwenye mazingira ya kupigwa na yule adui au kushindwa. Kwa hiyo tujitahidi kusimama katika haki. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana, mpate kuweza kushindana. Kwa hiyo kushindana lazima uwe na silaha. Vita yoyote lazima uwe na silaha. Na vita yetu ni ya kiroho. Vita yetu ni ya kiroho, ingawa wakati mwingine napigana rohoni, lakini pia na mwilini inaweza ikaonekana. Kwa hiyo inapokuja mwilini lazima uwe na hekima ya kujua hii vita kwa kweli ni ya rohoni, ila sasa ime advance sana. Ime advance sana. Mtu anaweza akakufuata kwa mfano akakutolea maneno mabaya, akakutukana. Unajua hii vita imekuja sasa mwilini. Yaani ilikuwa rohoni, sasa imeenda imechomoza mwilini. Kwa hiyo inapokuja mwilini lazima uwe na hekima, lazima uwe na maarifa, lazima uwe na ujuzi wa kuihandle. Usije na wewe ukajikuta unategwa, unachukua silaha zake. Yeye alikuwa anatukana, matusi sio silaha yetu. Sawa, sawa, sawa jamani. Kama mtoto wa Mungu matusi sio silaha yako. Kwa hiyo ukijikuta wakati wote umetukana, ujue kabisa ulienda kwa adui ukakodi silaha. Sasa kama adui anakodisha silaha, ujue tayari hiyo silaha inakuja kumaliza wewe mwenyewe. Haleluya. Shetani hawezi kukupa silaha ambayo itakusaidia. Wakati unaitumia kumpiga mwenzako, ujue na wewe inakupiga huko. Kwa hiyo usiende kwa adui. Lazima ujue ukiona wasio wa haki au ukiona kuna silaha ambazo sio za Mungu, jirani au ndugu anaitumia hiyo silaha, mwacha aitumie yeye, kwa sababu katika ufalme wake au katika maisha yake hiyo ndio silaha. Lakini wewe kama mtu wa Mungu, kama mtu uliyeokoka, kama mtu uliye na Yesu ambaye ni Bwana Mwokozi wako, unajua kabisa vita yako si ya damu na nyama, Vita yako ni ya kiroho na unajua silaha zako ni za kiroho. Haleluya. Kwa hiyo amezitaja silaha zote hizo, lazima tuwe nazo wakati wote na tuwe tayari kupambana. Tuwe tayari kupambana. Anasema kwamba zaidi ya yote toa ngao ya imani. Kwa hiyo imani ni kama ngao. Ukirusha mishale ile imani na ngao, si unajua ngao ni kama stopa fulani ya vitu, unakuwa unayo ngao ni kinga. Kwa imani inapokuwepo mahali pake, unakuwa tayari una shield of faith, ngao ya imani. Unakuwa una kitu cha kukukinga. Wanaporusha silaha zao, vitu vyao vya kuumiza vinakutana na imani yako, vinagonga kwenye imani, vinaanguka. Visipo au vikuta imani dhaifu, vinapenya, vinaingia. Lakini vikuta imani imara, vitagonga, vitaanguka, vitagonga, vitaanguka. Wewe utabaki vile vile, hauna madhara yoyote kiroho, hauna madhara yoyote kimwili, hauna madhara yoyote kiakili. Kama kuna vita inafanyika, wanapiga biashara yako au unapata hasara, unatakiwa na imani ya kukabiliana na hiyo silaha ya hasara. Ikija ikakuta imani iko vizuri, basi inaondoka, inakuacha huko salama, hujaumia, na unajua Mungu anaweza kukuletea faida. Lakini ikikuta imani ni dhaifu au hakuna, basi itaingia humo ndani itakupiga. Unaweza ukajikuta unamwacha hata Mungu, unamwacha hata Kristo, kwa sababu ile silaha imekupiga na ime. Kwa hiyo imani ni ngao. Mwambie jirani yako imani ni ngao. Mwambie jirani yako imani ni ngao. Ya, imani ni ngao. Lakini wokovu, anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho. Kwa neno la Mungu ni upanga. Sawa? Lakini pia neno la Mungu anasema ni chapeo. Chapeo ni helmet, ni kama ni kofia fulani la kufunga ufahamu. Kwa neno la Mungu linapojaa kwenye ufahamu wako inakuwa ni helmet. Mkristo ambaye hana neno la Mungu, ufahamu wake uko kwenye matata kweli, kwa sababu ukikutana na kitu chochote cha uharibifu cha huko nje, kikiingia tu hapa kinakubadilisha, yaani unaendeshwa na mambo ya nje. Lakini anasema neno la Mungu, unapokuwa umeokoka, neno la Mungu linakuwa ni chapeo ya wokovu wako. Neno la Mungu linakuwa ni helmet, ni helmet, ni kofia ngumu ambayo inalinda wokovu wako. Na maana wokovu wako ni kitu cha kwenye ufahamu wako ambao unatengeneza imani kwenye moyo. Haleluya. Haleluya. Asa kwa sala zote na maombi mkisali siku zote, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo. Kwa hiyo pia maombi na sala ni vitu vya muhimu sana. Sala zote, maana hapa kuna aina mbalimbali za sala. Unasali hivi, unasali hivi, unasali vile, ni silaha kubwa. Na kwa kweli ni njia, ni outlet, ni njia ya kufanya vita. Kusali ni njia ya muhimu sana katika kufanya vita. Kwa hiyo kisha unasali. Vita yetu tunaifanya kwa namna mbalimbali. Moja wapo ni kwa namna ya kusali na kuomba. Unafanya vita. Kwa njia ya kuimba unafanya vita. Kwa njia ya kusoma na kutafakari neno la Mungu unafanya vita, unapigana. Hata unapokuwa unasoma. Ndio maana hata kusoma neno la Mungu unakuta watu wengi wanahangaika, unajaribu hivi, unapambana. Hakuna mtu ambaye atakwambia yeye kusoma neno la Mungu ni kitu rahisi tu kwake au ni kitu tu chepesi. Hapana, kwa sababu ile ni vita. Unapoamua tu kusoma neno juu ni kama kimwili jeshi fulani limeenda kwenye uwanja wa vita. Kwa sababu ni silaha ile tu kusoma na kutafakari yale maneno, kuyasoma na kuyatafakari, yanapoingia kwenye kichwa chako, kwenye ufahamu wako, tayari unampiga adui. Lile neno linapokuja linatengeneza imani, lile neno linapokuja linakutia nguvu, lile neno linapokuja linakupa maarifa, unapata maarifa, unapata akili, unapata ujuzi, hivi vitu unapata hekima. Kwa hiyo adui anapoona hayo yote hataki usome neno, kwa sababu kwa kweli ni sehemu kubwa sana ya silaha yetu ni neno la Mungu na Roho wa Mungu akitusaidia katika hilo neno. Kwa hiyo tukae kila wakati tukitafuta neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Kwa hiyo ameeleza hizo silaha zote na silaha zingine, lakini katika mambo hayo yote neno la Mungu na Roho wa Mungu tuweze kila wakati kuwa na hivyo vitu kama Kristo viweze kutusaidia. Haleluya. Na mwisho kwenye kitabu cha Waefeso tumeona vitu vingi, lakini mwisho anamalizia kwa salamu. Basi ninyi nanyi mpate kuzijua habari zangu, ule mstari wa 21. Asa basi ninyi nanyi mpate kuzijua habari zangu ni hali gani. Tukiko ndugu mpendwa, mhudumu mwaminifu katika Bwana, atawajulisheni mambo hayo.
Huyu Tukiko ndo mjumbe aliyepewa hii barua kuipeleka Efeso. Kwa anawaambia atawapeni mambo mengine mengi kuhusu yeye Paulo. Bwana ambaye nampeleka kwenu kwa kusudi hilo hilo mpate kuzijua habari zetu, naye awafariji mioyo yenu. Amani na iwe kwa ndugu na pendo pamoja na imani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Neema na iwe pamoja na wote wampendao Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ya kuto kuharibika. Haleluya. Kwa hiyo kwa ufupi, hayo ndio ambayo leo tulikuwa tunatafakari na tunajifunza kutokana na tunamalizia kitabu chetu cha Waefeso. Tulikuwa na vipengele 14 ambavyo tumejifunza. Vipengele 14 tumejifunza katika tulipokuwa tunatafakari na kuona juu ya kitabu cha Waefeso. Haleluya. Tulijifunza tukaona waraka huu umeandikwa na nani? Na Mtume Paulo, si ndio hivyo? Na uliandikwa kwa kanisa la Efeso na makanisa mengine ya jirani. Na tukaona kwamba wakati Paulo anaandika hii, inaaminika kwamba ni wakati akiwa kifungoni kule Rumi, kama ambavyo maandiko yanaonyesha. Lakini pia wakati huo aliandika nyaraka zingine kama za Wafilipi, Filemoni na Wakolosai. Nyaraka hizi pia zinaitwa nyaraka za kifungoni. Aliziandika Paulo kwa wakati huo. Na ujumbe wa kitabu cha Waefeso, tofauti na nyaraka nyingine kama tulivyojifunza, ulikuwa unalenga kuongezea hawa Wakristo maarifa na ufahamu juu ya Mungu. Ilikuwa inalenga kabisa kuwaongezea maarifa ili wazidi kumjua Mungu, kujua Mungu na neema zake na nguvu zake na ukuu wake, lakini pia kujua kusudi la Mungu la milele kwa kanisa lake, kujua kusudi la Mungu, lakini na kujua ukuu na uweza wa Mungu, ambayo ni mambo ya muhimu sana. Tuliwaeleza wakati ule kwamba kanisa la Efeso lilikuwa ni kanisa ambalo liko kwenye mji. Wakati ule Efeso ilikuwa ni jiji, ni mji mkubwa wa nyakati hizo, kituo cha biashara ambapo ulikuwa unakutanisha watu wa mataifa tofauti tofauti, hata kabila tofauti tofauti. Na kwa hiyo ulikuwa na watu matajiri, wana biashara kubwa. Kwa watu hawa walihitaji, lakini pia ilikuwa ni kituo, kulikuwa na hekalu la mungu wa Kirumi anaitwa Artemi. Kwa hiyo ilikuwa ni hekalu lake liko kwenye huu mji. Ni mungu wa kike huyo, alikuwa anaabudiwa na alikuwa anaheshimiwa sana. Kwa hiyo ulikuwa ni mji ambao una hizo ibada na hizo biashara. Kwa hiyo ilihitaji Wakristo wa mahali hapo kuwa na maarifa ya kutosha juu ya Mungu wao ili waweze kumfuata. Wasipomjua, na kama ambavyo nimewahi kusema, unapotaka kumwabudu Mungu, the level of your knowledge, kiwango cha maarifa unachojua kuhusu Mungu ndicho unachoweza kumwabudu Mungu. Yaani kama unamjua Mungu kidogo, utamwabudu kidogo. Na hata tunamsifu Mungu, tutoka kwenye mafundisho ya kusifu Mungu, huwezi kumsifu Mungu vya kutosha kama humjui vya kutosha. Kile kiasi unachomjua Mungu ndicho kiasi utakachomsifu, ndicho kiasi utakachomwabudu. So for you to become a worshipper, a true worshipper, uweze kuwa mtu unayemwabudu Mungu, lazima umjue Mungu. Kama unamwabudu Mungu usiyemjua, basi huwezi kufanya sawa sawa. Huwezi kufanya sawa sawa. Unanielewa? Huwezi kufanya sawa sawa. Kwa sababu unapomwabudu au unapomsifu, unamwabudu na kumsifu kwa sifa, jinsi alivyo, kwa yale anayoyafanya, kwa kazi zake. Kwa kama humjui tabia yake, humjui asili yake, hujui nguvu zake, hujui uweza wake, hujui anafanya nini, hujui kwa, yani hata kusifu kwako huwezi kuwa na sifa zenye maana, huwezi kuwa na worship, huwezi kumwabudu, huwezi kumtolea ibada yote yenye maana kama humjui. Kwa hiyo kadiri kumjua kwetu Mungu kunavyoongezeka, ndivyo ambavyo tunaweza tukamwabudu vizuri, ndivyo ambavyo tunaweza tukamsifu vizuri, tunaweza tukamshukuru vizuri, tunaweza tukamtukuza vizuri, tunaweza tukamheshimu vizuri, tunaweza tukampa nafasi yake. Kama haumjui Mungu, huwezi kumpa nafasi yake inayostahili. Kwa kiasi kile unachomjua Mungu ndicho kiasi utakachompa nafasi. Na kama hujampa Mungu nafasi, basi umempa shetani nafasi. Unanielewa? Yeah. Kwamba kama si Mungu aliyepewa nafasi, basi shetani ndiye amepewa nafasi. Ndivyo mwanadamu alivyo, has to be occupied either by God or by devil.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa unamjua shetani na utampa nafasi yule unayemjua. Kama unamjua Mungu kidogo, unampa nafasi kidogo. Kama unamjua sana. Kwa hiyo Paulo alilenga kuwapa watu wa Efeso maarifa ya kumjua Mungu zaidi, ili waweze kumwabudu, ili waweze kumtukuza, ili waweze kumsifu, ili waweze kumuomba, kwa sababu hata kuomba unaweza ukamuomba Mungu inatokana na kiasi unachomjua Mungu. Kama hujui Mungu anaweza kufanya hiki au anaweza kufanya hiki, huwezi kumuomba. Kama huwezi kujua nina nini, huwezi kuniomba usichokijua. Na hasa ukiniomba usichokijua ni kwa kupapasa, utaona tu huyu ajue hata anacho. Kama una uhakika nina kitu fulani kwa ajili yako na unakihitaji unakuja kuniomba, namna yako itakuwa ni tofauti. Lakini kama hujui kama ninacho, unakuja kwa kubahatisha, anacho au hana. Unanielewa? Kwa hiyo hata kukitokea distraction kidogo tu hapo katikati inaweza ikakutoa, kwa sababu commitment ulionayo inategemeana na kujua kwako, ufahamu wako, maarifa yako. Kwa hiyo kama commitment, kama maarifa ni kidogo, basi kumjua kwako Mungu kutakuwa ni commitment yako kwa Mungu inakuwa ni ndogo. Na hapa commitment ina maana ya worship, ina maana ya praise, maana ya thanksgiving, ina maana ya kumpa nafasi. Tunaelewana jamani? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mengi hapa. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Waefeso hiki kama tulivyojifunza, unaona ni kitabu ambacho kina maarifa mengi. Wasomaji wa Biblia wanajua one of the richest book ambazo unaweza ukaenda you get a lot, a lot, a lot, a lot. Ile level ya revelation, kiwango cha ufunuo kilichopo kwenye kitabu cha Waefeso ni kikubwa sana. Kwa wale ambao wanakuwa anapoenda kwenye hivi vitabu anaweza akapima akajua hapa kuna kina kirefu kiasi gani, basi anajua kabisa unaposoma hizi nyaraka, unapofika kwenye waraka wa Efeso unajua ni kina kirefu, hiki ni kina kirefu ambacho humo ndani kuna treasure, kuna vitu vingi kwenye hizi sura tu chache, hizi sura 6, lakini kuna kina kirefu. Haleluya, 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 haleluya. Maandiko matakatifu twaita ni inspirational scripture, ni maandiko yenye uvuvio. Sasa kiwango cha uvuvio pia kwa msomaji mwenye roho wa Mungu anaweza akajua kwamba hili eneo limejaa, hatajua ni kiasi gani, lakini unajua hapa ndipo mahali penye uvuvio mwingi au uvuvio hapo ukoje. Haleluya, haleluya. Basi tumshangilie tena Bwana Yesu. Na nilisema tofauti na barua nyingine ambazo Paulo aliziandika, Paulo kwa Efeso, hii barua au waraka kwa Efeso hauzungumzii makosa au uzushi, Hauzungumzii makosa au uzushi, heresy, lakini ambazo mara nyingi wakati huu uzushi kama ilivyokuwa wanaipokea barua hii ili waweze kumjua Mungu zaidi katika baraka, neema, ukuu na uweza wa nguvu zake na kusudi la milele alionalo kwa kanisa. Na tulijadili, tumejadili, tumejifunza na kuomba katika mada kuu tatu. Kwanza, Kristo ameupatanisha viumbe vyote kwake na kwa Mungu. Lakini pili, Kristo ameunganisha watu kutoka mataifa yote kwake na kwa mtu mwingine katika kanisa lake. Kwa hiyo kupitia kanisa tunaunganika na Kristo, lakini tunaunganika pia sisi kwa sisi, kwa maana tunakuwa mwili mmoja. Lakini mada ya tatu tuliyoiona ni kwamba Wakristo lazima waishi kama watu wapya. Wewe Mkristo lazima utafute upya wa maisha. Umeamua kuwa Mkristo, umeamua kuokoka, lazima upya wa maisha upatikane. Kwa hiyo tukaona hizo sehemu kuu tatu, lakini tukazibreki ili kurahisisha kujifunza katika vipengele 14, na ambavyo leo tumemalizia hicho kipengele, vipengele vya leo tumemalizia. Kwa hiyo tunashukuru Mungu ambaye ametuongoza na tumekuwa na maombi mengi kupitia kitabu hiki. Tuliona utangulizi, tunaona baraka za kiroho katika Kristo Yesu, maombi ya Paulo kwa kanisa, kutoka mautini kwenda uzimani, umoja katika Kristo, huduma ya Paulo mtume kwa mataifa. Tukajifunza pia maombi ya Paulo kwa kanisa, kuimarishwa. Hapa aliombea kanisa kuimarishwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwanzoni lile ombi la sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 23 ni Paulo analiombea kanisa kumjua Mungu na ukuu wa uweza wake. Lakini pia kwenye ile sura ya 3 mstari wa 14 hadi 21 Paulo anaomba kanisa liimarishwe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ile sura ya 4 mstari wa 17 hadi 24 utu wa zamani na utu upya, kwamba lazima turuhusu utu wa kale uondoke ili utu upya uweze kupata nafasi. Tumeona pia amri za maisha mapya katika Kristo, familia ya Kikristo, uhusiano wa Bwana na mtumwa, yani mahusiano kazini, vita ya kiroho, na mwisho tukahitimisha kwa salamu. Haleluya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya mambo hayo. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Ya, sasa tunapomaliza kitabu hiki lazima tufanye maombi ya vita. Haleluya. Tufanye maombi ya vita, na kabla ya hapo nitoe nafasi kama kuna mtu ana kitu anataka kuongeza au kuna swali. Basi kama haupo basi simama, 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 simama. Anasema tukizitwaa tuvae silaha zote za Mungu. Silaha za Mungu. Maisha yetu lazima yawe maisha ambayo watu tumevaa silaha zote za nani? Za Mungu. Uko tayari kwamba wakati wote chochote kinaweza kutokea, kwa hiyo lazima uwe tayari. Anasema utayari kujifunga ule utayari tuupatao kwa injili ya amani. Kufungiwa miguu, utayari tuupatao kwa injili ya amani. Sema Bwana Yesu, naomba nirehemu, naomba nivike silaha za vita. Naomba nivike silaha za vita. Sawa sawa na Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 mpaka mstari ule wa 18. Naomba univike silaha hizo na silaha nyingine nyingi, ili niweze kupambana, ili niweze kupigana, nikitambua ya kwamba silaha za Mungu ndizo silaha pekee zinazoweza zikamdhibiti shetani na kumzuia asipate nafasi kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo ninakiri kwamba kushindana kwangu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Najifunika kwa damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu, najifunika kwa moto wa Roho Mtakatifu, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa moto wa Roho Mtakatifu, najitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, najitakasa kwa moto wa Roho Mtakatifu, najitakasa kwa Roho wa Mungu, najitakasa kwa neno la Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, naomba unifunge mkanda wa ukweli, mshipi wa ukweli kiunoni mwangu, katika jina la Yesu Kristo. Nivae dirii ya haki kifuani mwangu, katika jina la Yesu Kristo. Nifungiwe utayari, nifungiwe utayari kwenye miguu yangu kwa ajili ya injili ya amani. Zaidi ya hayo yote, ninatoa ngao ya imani kila itwapo leo, ambayo kwa hiyo nitaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Tena napokea chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi yote ninakuja mbele zako katika Roho Mtakatifu. Nakuja mbele zako katika Roho Mtakatifu nikisimama kinyume na jeshi lote la pepo wabaya, nikisimama kinyume na wakuu wote wa giza, falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, walio kinyume nami, kinyume na maisha yangu, kinyume na kazi yangu, kinyume na familia yangu, kinyume na mpango wa Mungu kwa maisha yangu, kinyume na karama yangu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu, ninaangamiza, ninateketeza, ninabomoa kila kazi ya ibilisi kwenye maisha yangu. Nafasi yoyote niliyompa ibilisi leo namnyang'anya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ibilisi, ninakunyang'anya nafasi yoyote, nafasi yoyote niliyokupatia. Ninakomboa wakati wangu, Wakati wangu, kila wakati uliotekwa na yule ibilisi, ninaukomboa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila wakati, wakati wa amani, wakati wa furaha, wakati wa kushinda, wakati wa kubarikiwa, wakati wa kuinuliwa, kila wakati ulio mwema uliotekwa na yule muovu ninaukomboa sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninasambaratisha giza lote na nguvu za giza kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi yangu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya giza, kila aina ya giza, kila aina ya nguvu za giza ninazikemea, ninazikemea. Wakuu wote wa giza, wakuu wote wa giza, jeshi la pepo wa giza, kwa damu ya Yesu Kristo ninawasambaratisha, ninawaangamiza, ninawateketeza, ninawaamuru ninyi shetani mnaonisababisha nishindwe maisha mapya. Nimekaa maisha ya zamani, nimeokoka, lakini mnanizuia nisitembee kama mtu aliyeokoka. Leo ninawasambaratisha, ninawasambaratisha, ninawasambaratisha. Nimeamua kupiga hatua, nimeamua kupiga hatua kama Mkristo, kama aliyeokoka. Nimeamua kupiga hatua kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama kwa uhodari, kwa uhodari na uweza wa Mungu na nguvu za Mungu ili kuangusha kila ufalme, kila ufalme, kila ufalme. Angusha falme, angusha falme, falme zote za giza, falme zote za kipepo, falme zote kwenye maisha yetu, kila aina ya ufalme wa giza kwenye eneo lako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaangusha hizo falme zote za ibilisi, tunaangusha hizo falme zote za giza, tunaangusha hizo falme zote za umaskini, falme za magonjwa, falme za mateso, falme zote za dhiki na uharibifu kwenye maisha yetu, kila ufalme wa kipepo, falme zote za kifamilia katika jina la Yesu Kristo, falme za giza, falme za majini, wakuu wa anga, wakuu wa bahari, wale wakuu wote wa kipepo wanaofuatilia maisha yangu, wanaofuatilia watoto wangu, fuatilia ndoa yangu, kwa jina la Yesu Kristo naleta familia, naleta familia yangu, naleta familia ya Kikristo, naleta familia ya kanisa la Mungu, naleta kanisa la Mungu mbele zako Bwana, nikiangusha ngome, nikiangusha falme, nikiangusha wakuu wote wa giza wanaofuatilia kanisa letu, wanaofuatilia kanisa letu, wanaofuatilia kanisa la Kristo, wale wote wanaofuatilia kanisa la Kristo ili kuliangusha mahali hapa, ili kuzuia lisifanye kazi, zae matunda, lisiongezeke, lisikue, katika jina la Yesu Kristo ninakusambaratisha shetani na kusambaratisha ibilisi, tunakuteketeza kwa moto, tunakuteketeza kwa moto, tunakuteketeza, mteketeze, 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 teketeze, mteketeze, mteketeze. Tunakomboa, tunakomboa chochote alichoteka, chochote baraka zetu alizoteka tunazikomboa. Tunapokomboa wakati, tunakomboa na baraka za wakati, tunakomboa na baraka za wakati, tunakomboa na baraka za wakati, tunakomboa wakati na baraka za wakati, tunakomboa nyakati na baraka za nyakati, tunazikomboa kwa jina la Yesu Kristo, tunazikomboa kwa damu ya Yesu Kristo, tunakomboa, komboa, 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 komboa kwa moto, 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 komboa kwa moto. Tunamwomba Mungu anayeweza kujibu zaidi ya yale tunayoyaomba, anaweza kujibu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu, mambo makubwa mno kuliko yote tuombayo, kuliko yote tuyawazayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu katika Kristo Yesu, hata vizazi vyote vya milele na milele, katika jina la Yesu Kristo. Rakapapopoposika, rakapaposika rianda, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 fufuka wewe uliyesinzia. Tunakataa usingizi wote wa kipepo, kila aina ya usingizi wa kipepo, kila aina ya usingizi wa kipepo tunausambaratisha, tunasambaratisha, tunasambaratisha, tunasambaratisha usingizi wote wa kipepo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaleta mipango, tunaleta maono tulio nayo, tunaleta, tunaamrisha giza litoke kwenye macho yetu, tunaamrisha giza litoke, ufunuo wa Mungu uje kwenye maisha yetu, hekima ya Mungu ifunuliwe kwa upya, tupate kumjua Kristo, tupate kumjua Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Fungua milango na madirisha vilivyofungwa kwenye maisha yako. Fungua, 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 fungua milango na madirisha ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Tumeona Mungu, tumeona Mungu ni mkuu sana. Mungu tunakuita Mungu uliyefunuliwa kwenye kitabu cha Waefeso, uliyefunuliwa kwenye kitabu cha Waefeso kwa neno la mtumishi wako Paulo, ama akakufunua, akakufunua. Utukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu, kama vile tulivyotuchagua tangu mwanzo, ukatuweka kabla msingi ya ulimwengu huu, ili tupate kuwa baraka, ili tupate kuwa watakatifu, tupate kurithi baraka katika jina la Yesu Kristo. Tunachukua hizo baraka zetu, uliyetubariki kwa baraka zote, tunachukua baraka zote katika ulimwengu wa roho, kila baraka, kila baraka, kila baraka iliyozuiliwa na mapepo, iliyozuiliwa na majini, iliyozuiliwa na ulimwengu wa giza, ninawaamuru, achia baraka zetu, achia baraka zetu katika ulimwengu wa roho, achia baraka zetu katika ulimwengu wa roho. Sisi tuliokolewa kwa neema, tunasimama kama watu tuliokolewa kwa neema, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema, na tunasimama kwa neema, tunasimama kwa neema, tunasimama kwa neema, kwa huruma zake Mungu, kwa huruma zake Mungu tunasimama kwa neema, tunasimama kwa neema, kuangusha giza na nguvu zote za giza, kuangusha mateso ya shetani, kuangusha mateso yao, kuangusha mateso yao, kuangusha mateso yao, kuangusha mateso yao, kuangusha mateso yao katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha wakuu wote wa kipepo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho tunaangusha umaskini, tunaangusha magonjwa. Sisi tuliojengwa juu ya msingi wa mitume, tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni, yeye mwenyewe yuko pamoja nasi. Bwana Yesu, tamalaki, tamalaki kwenye maisha yetu, tamalaki kwenye maisha yetu, tamalaki kwenye maisha yetu. Ukatamalaki Bwana, ukatamalaki Bwana, hili neno tuliojifunza lipate nafasi kwenye maisha yetu, likatende kazi, likatende kazi zilizo njema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tunaleta familia za Kikristo, tunaleta familia za watu waliookoka, tunaleta familia za watumishi wa Mungu, tunaleta familia, tunaleta watu walio kwenye ndoa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunabariki hizo ndoa, tunafunika ndoa, tunafunika ndoa, tunafunika familia, tunafunika watoto, tunafunika watoto, tunatamka amani, tunatamka amani kwenye familia, tunatamka amani kwenye familia, tunaachilia amani, roho za fujo, roho za vurugu, tunasambaratisha, tunasambaratisha wale mapepo wanaosambaratisha familia, wakizuia maisha ya familia, tunawasambaratisha, tunawatupa shimoni kwa jina la Yesu Kristo. Zile ndoa zinazofarakana tunapeleka amani, tunapeleka amani, peleka amani, peleka amani kwenye mafarakano. Ile ndoa wale wanataka kuachana, ili Mungu aingilie kati, alete amani kwenye hiyo ndoa, lete amani kwenye hiyo familia, lete amani kwa huyo baba na huyo mama katika jina la Yesu Kristo, kwa huyo mke na huyo mume, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapiga jeshi la majini mahaba, ndoa za kipepo zinazovuruga ndoa za Kikristo, ndoa za kipepo, ndoa za kipepo, ndoa za kipepo, ndoa za majini mahaba. Tunapiga hao mapepo wanaovuruga ndoa, wanaovuruga familia, kila roho za mizimu, hao mizimu wanaovuruga familia, hao mizimu wanaovuruga familia, wanavuruga maisha ya familia, tunawasambaratisha, tunawateketeza hao mizimu, tunateketeza vinyamkela, tunateketeza kazi zao, hao majini mahaba tunawaunguza kwa moto, unguza, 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 unguza hao majini mahaba wanaozuia baraka, wanazuia amani kwenye familia, hao majini mahaba, hao majini mahaba, hao majini mahaba, piga majini mahaba, piga majini mahaba, wapige, piga hao majini mahaba, piga hao majini mahaba, piga, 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 piga. Hao ndio wale wanaofanya mapenzi kwenye ndoto. Kuna watu wanafanya ndoa, kuna watu wanafanya tendo la ndoa, kuna watu wanafanya tendo la ndoa, kuna watu wanajaminiana na mtu fulani kwenye ndoto. Huyo ni jini mahaba, anakuja kwa sura mbalimbali, anakuja kwa sura mbalimbali. Piga, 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 bomoa, piga huyo jini mahaba, piga, piga, kata kichwa chake, kata mguu wake, kata hilo joka, kata hilo joka, kata huyo joka, kata huyo joka, kata huyo joka, kata huyo joka, kata hao makwini, hao makwini wa baharini, kata hao makwini, kata hao malkia wa bahari, hao malkia wa bahari, hao wafalme, piga hao majetu makubwa, piga, piga, angusha wote kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafanya vita, tunafanya vita kwa jinsi ya rohoni. Silaha zetu zina uweza, silaha zetu zina uweza. Tunaamuru uweza wa silaha za Mungu uangukie maadui zetu, shetani na jeshi lake. Amrisha sasa, amrisha, amrisha uweza wa silaha za Mungu, amrisha sasa uweza wa silaha za Mungu, uweza wa silaha za Mungu. Kwa sababu tumesoma ya kwamba silaha za Mungu zina uweza, zina uweza, zina uweza, zina uweza, zina uweza, zina uweza. Uweza wa silaha za Mungu, uweza wa silaha za Mungu ufunuliwe sasa, ufunuliwe juu ya vita hii, ufunuliwe kwenye vita hii, ufunuliwe juu ya hilo jeshi la pepo wabaya. Wakutana uweza wa silaha za Mungu, wakutana uweza wa damu ya Yesu, wakutana uweza wa neno la Mungu, wakutana uweza wa moto wa Roho Mtakatifu, wakutana na uweza wa silaha za Mungu, wakutane, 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 wakutane kwa damu ya Yesu Kristo, wakutane kwa Imani, wakutane na imani yetu, wakutane na imani, wakutane na imani, wakutane na upendo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, tunasema asante kwa sala zote na maombi yote. Tumeomba ya kwamba Bwana ukaliangushe jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, wakuu na wafalme wote wa kipepo, ukawaangusha wale wote wanaofanya vita nasi, tukapate ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Pe Bwana Yesu makofi mengi. Mungu amefanya jambo, mshangilie sana, mpigie makofi. Haleluya, haleluya. Basi naomba uketi, leta sadaka yako kwa Bwana. Baba, tunakushukuru kwa sadaka ambazo tunaleta mbele zako, kwa kuwa ni agizo na ni amri yako tunapokutana kutoa katika ibada madhabahuni kwako ije sadaka. Na sisi Mungu wa madhabahu hii, Yesu Kristo, tunakuabudu na tunaleta sadaka zetu. Tunaomba uzitakase na uzipokee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Leta sadaka yako kwa Bwana. Pokea sifa Bwana. Bwana pokea, pokea sifa Bwana. Bwana pokea, pokea sifa Bwana. Heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana.
Oh Bwana pokea,
Naomba usimame.
Oh Bwana pokea,
Pokea sifa Bwana. Heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Haleluya. Tunamshukuru Mungu, tumempa sifa, tumempa utukufu na tumempa heshima. Amen. Basi leo tumemaliza kitabu chetu cha Waefeso, na wakati mwingine tutaendelea na sehemu inayofuata, kitabu cha Wafilipi. Haleluya. Ambacho ni kifupi tu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, yale tunaendelea kujifunza, lengo tupate maarifa na tupate ufahamu na tupate hekima ya Mungu na tujue cha kuomba. Haleluya. Na maisha yetu tuhakikishe yanabadilika, yana to align our life, kuyapanga katika huo mstari wa neno la Mungu. Sawa jamani? Usikubali neno lije umelisikia alafu unaendelea na tabia ile ile. Kama kuna eneo limeguswa, limeangaziwa, badilisha ili uweze kuwa mtu mzuri zaidi. Amen. Ukiri wetu tunaamini katika jina la Yesu Kristo, tumetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuibiwi, hatuharibiwi, hatuuawi. Amen. Msimamo wetu katika jina la Yesu Kristo, tuko salama na tutaendelea kuwa salama. Kwa hiyo tutakuwa, tutaongezeka, tutajaa kwa amani. Amen. Pigie Bwana makofi. Sema naamini katika jina la Yesu Kristo tutafika pale. Tutafika pale kwenye hatima zetu, na hatua zetu za kufika pale hazitazuiliwa, hazuiliwi na yeyote, hawawezi kutuzuia katika jina la Yesu. Amen.